Ndani ya wiki hii tumepata nafasi pia ya kile chama cha wasanii wa muziki wa reggae pamoja na dancehall kupata nafasi ya kusajiliwa. Kwa hiyo sasa hivi BOREDA inatambulika rasmi na BASATA. Umeona bana, kuna baadhi ya process ambazo zinasubiriwa hapa kwa ajili ya kukamilisha process, lakini kwa wasanii wote wa muziki wa reggae pamoja na dancehall Tanzania, ni nafasi ya kujipongeza tena kutokana na hiki ambacho kimefanywa na makaka wakiongozwa na mwenyekiti wa mpito, naweza nikasema hivyo, Dabo Mtanzania. Na leo hii kwenye Caribbean Experience tuko na Dabo Mtanzania kutokea Dar es Salaam mpaka Arusha. Dabo, tupo live, karibu sana ndugu yangu. Tuanzie kwenye BOREDA kwanza.
Okay. BOREDA kirefu chake ni Bongo Reggae and Dancehall Association. Bongo Reggae and Dancehall Association ambayo ni chama cha muziki wa reggae na dancehall Tanzania. Tumeamua kusupport hiyo mitindo miwili kwa sababu ndio mitindo maarufu zaidi kutoka kwenye genre ya reggae duniani. Kwa maana ya kwamba genre ya muziki ni reggae, lakini ndani yake kuna mitindo tofauti tofauti ikiwepo reggae yenyewe ambayo ina roots, ina lovers rock, ina one drop, ina direct reggae, alafu ina dancehall, ina ragamuffin, ina techno, ina nini. Kwa hiyo tumeamua kusupport dancehall itawakilisha hizo aina nyingine za muziki kama ragamuffin, techno na nini zitakaa humo na reggaeton, alafu reggae itawakilisha aina zote za muziki kama roots, one drop, lovers rock na aina nyingine zote za reggae. Kwa hiyo tumesajili hiki chama kupitia Baraza la Sanaa la Taifa na tayari tumeshafanya malipo na kila kitu. Tuna uongozi wa mpito ambao mwenyekiti ni mimi Dabo Mtanzania, katibu ni Lucky Stone, alafu mweka hazina ni Koba Zion, alafu tuna afisa uhusiano ambaye ni Asia Maroon, alafu tuna afisa wa nidhamu ambaye ni Zipora. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunafanya mchakato wa kukamilisha baadhi ya taratibu za usajili ili kusudi tuweze kusajili wanachama ambao watajiunga, alafu then tuende kwenye uchaguzi sasa wa kuchagua viongozi wa kudumu.
Caribbean Experience.
Yaman, ni furaha tosha Dabo Mtanzania kupitia Caribbean Experience akifunguka pia kuhusiana na usajili wa chama cha wasanii wa muziki wa reggae pamoja na dancehall, na tayari ya kwamba process hii zimekamilika kabisa.
Experience.
Kinachosubiriwa ni kwamba kuna baadhi ya vitu vidogo tu ambavyo vimebaki, kwa hiyo wanakamilisha. Baada ya kukamilisha hapo sasa, kinachofuata nafikiri ni uchaguzi pia ambao utafanyika sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapatikana pia wanachama. Baada ya kupatikana wanachama, basi uchaguzi utafanyika. Kwa hiyo ni jambo jema kweli kweli, tujipongeze pia katika kiwanda cha muziki wa reggae na dancehall Tanzania. Naamini kabisa kwamba zile connection sasa hivi zitakuwa zinapatikana, malalamiko ya wasanii wa reggae na muziki wa dancehall ya kwamba labda tumekuwa tukitengwa yatapungua kutokana na usajili huu wa chama hichi cha BOREDA, na shukrani kwa BASATA pia kwa kuliangalia hili. Dabo, tutakuja kuzungumza baadaye baadaye kwa kumalizia malizia katika wakati huu ambapo tumeanza. Labda baada sasa usajili huu ni kipi ambacho kitafata kwa utaratibu?
Yes, tunakamilisha taratibu zilizobaki kwa Baraza la Sanaa. Tumeambiwa tuwe wastahimilivu kidogo kupata vyeti vyetu na nini, alafu tutaanza kusajili wanachama. Wanachama ni wadau au wanamuziki wa reggae na dancehall ambao wanahusika moja kwa moja na muziki wa reggae. Kwa hiyo watakapokuwa wanachama ambao ni wanachama hai ndio wataqualify kupiga kura kuchagua viongozi ambao wanawataka. Sasa viongozi wa kudumu, kwa sababu sisi ni viongozi wa mpito. Kwa hiyo viongozi wa kudumu maana ni kwamba kutakuwa na mwenyekiti, kutakuwa na makamu mwenyekiti, kutakuwa na katibu, kutakuwa na naibu katibu, kutakuwa na mweka hazina na mweka hazina msaidizi, kutakuwa na afisa uhusiano na afisa uhusiano msaidizi, unanielewa? Alafu kutakuwa na wajumbe wa bodi ambao watateuliwa kuunda bodi ya chama ambao watakuwa ni mwanasheria wa chama, alafu kutakuwa na mshauri mkuu wa chama na walezi wa chama na wengine ambao watakuwa wana qualify viongozi wa kikanda. Sasa kwa mfano kanda ya kaskazini ambayo itakuwa na mikoa kama Arusha, Kilimanjaro, Arusha pamoja na mkoa mpya wa Manyara pamoja na Tanga itakuwa inakuwa included kama zone ya kaskazini. Alafu kutakuwa na zone ya huku ambayo itakuwa na Dar es Salaam, itakuwa na Pwani, itakuwa na mpaka Morogoro. Alafu kutakuwa na zone ya nyanda za juu kusini ambayo kutakuwa na Iringa, kutakuwa na Mbeya, kutakuwa na Songea.
na sehemu nyingine nyingi.
Caribbean Experience. Experience.